Jina naitwa Adolfina William, ninatoka Benki ya Tanzania Commercial Bank au Benki ya Biashara ya Tanzania, ambao ndo tumefadhili huu mradi wa leo ambao tunakuja kuzindua. Kwa machache, Mheshimiwa mgeni rasmi Rasi Profesa Kamuzora, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mradi wetu ambao tumeugharimia na hatimaye wananchi wa kijiji cha Bisole wameweza kufurahia madarasa mapya ya kisasa na wameweza kupata choo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha lengo letu ambalo tulikuwa tumejiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania Commercial Bank ni moja ya taasisi za kifedha zinazoongoza katika kutoa huduma bora za kibenki nchini, lakini pia kwenye jamii. Na jukumu letu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba shughuli zake za kuwajibika kwa jamii, tunaita corporate social responsibilities, zinakuwa na ufanisi mkubwa sana na zinakuwa endelevu. Maeneo ambayo benki yetu ya Tanzania Commercial Bank inalenga kwa kutoa huduma za jamii ni elimu kama hivi ambavyo tumekuja hapa leo, afya, lakini na kwenye ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa, benki imekuwa ikitenga fedha kila mwaka katika kusaidia shughuli za kijamii na kuwashirika wake katika jambo hili ni wadau ambao ni wananchi. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo kwamba wananchi ni wadau wa benki, tumekuwa tukiendelea kutenga kiasi kikubwa kutoka kwenye pato la benki kwa ajili ya kuiwezesha jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2022 benki ya Tanzania Commercial Bank imetenga takriban milioni 500 kwa ajili ya shughuli hizi za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani benki yetu inatoa kipaumbele kwenye jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu jamii ndio inayotufanya sisi tuendelee kuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Tanzania Commercial Bank imejikita katika kuboresha mazingira kwenye sekta ya elimu nchini. Hivyo basi, benki imepata fursa ya kutoa msaada wa kukarabati madarasa mawili ya wanafunzi hapa ambao mgeni rasmi umeyaona, lakini pia tumeweza kujenga choo cha walimu ambacho umekiona, ambacho ni choo cha kisasa kabisa. Lakini pia TCB imeweza kuchangia madawati, tumeweza kuchangia madawati 50. Ujenzi huu wa madarasa mawili na vyoo umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 28,774,500. Lakini pia madawati yamegharimu milioni 7,500,000, nayo inafanya jumla kuwa milioni 36,274,500 katika kuchangia shule ya msingi ya Kitunga ambayo iko katika mkoa huu wa Kagera.
Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata fursa hii ambayo ni fursa nzuri tunapokutana kusherekea mafanikio, na haya mafanikio ni kwamba wenzetu wa Tanzania Commercial Bank wameona kwamba kile wanachokipata angalau waweze kuwagusa walengwa ambao naamini kabisa kwamba wanafunzi ndio wateja wetu watarajiwa, si ndio? Kwa hiyo jambo hili tunapojenga misingi ya kwamba mtoto anakuwa anajua kwamba kuna taasisi za fedha ni jambo jema, na nifurahi kabisa kwamba sisi kama serikali, haya yote ni majukumu yetu, kujenga madarasa mazuri na nini na nini, lakini tukipata watu wengine mkatupiga tafu, hiyo shughuli inafanyika haraka. Tumesikia shule yetu imeanza mwaka 1956. Kwa nyinyi watoto, niwape moyo sana, mpende sana kusoma. Kwa hiyo mwalimu, badala ya kuomba kurekebishiwa chumba, mimi nadhani omba Watu waweke vitabu, na sisi walimu tulio hapa tupende kujisomea. Sasa hivi ukitaka kumfundisha mwanafunzi, mfundishe jinsi ya kujifunza, sio vile unavyomfundisha wewe, kwa sababu vile unavyomfundisha wewe vitapita. Lakini ukishajenga hamasa ya mtu kutaka kujisomea, hamasa ya kutaka kujifunza, hiyo ndiyo itakuwa kwamba umempa kitu ambacho ni endelevu. Tuko wote walimu wetu hapa, ni bahati mbaya inawezekana walimu wa Kitunga wahusiki, lakini mimi nafahamu na mifano mingi hapa mkoa wa Kagera, walimu wetu wanadanganywa sana na hiyo mikopo umiza, na hiyo mikopo umiza inawadanganya kwa sababu hawana elimu au hawana weledi au hawana stadi za mambo ya fedha. Tuko wote walimu. Kuwa mwalimu haikumaanishi kwamba unafahamu kila kitu, lazima kila siku usome. Na mimi napenda kuwasia vitu ambavyo kwa njia yote piga huwa lazima uvisome. Lazima usome elimu juu ya fedha ili usidanganywe na uweze kuongeza kipato chako, lakini lazima uongeze maarifa yako juu ya afya yako. Tuko wote. Lazima ujifunze mambo ya lishe na jinsi ya kuhakikisha kwamba mwili wako unakaa imara, maanake unapokuwa na mwili imara ndipo na akili yako itakuwa imara. Tuko wote. Kwa hiyo na nyinyi mnapaswa kuwekeza kuona maisha ya wateja wenu hayatetereki kwa sababu ya afya, lakini wale ambao hawana uelewa kuhusu mambo ya fedha wanapata uelewa ili kusudi muongeze wateja wenu, si ndio jamani? Ili kuleta vitabu.